Mama Nasibu, Mama Chibu, Mama Diamond Platnumz ni moja kati ya kina mama maarufu sana hapa Tanzania. Ni moja kati ya kina mama ambao wana hit na wametrend sana kwenye mtandao wa kijamii unaojulikana kama Instagram. Mama Diamond Platnumz, Mama Chibu, kama ilivyo kwa mwanae alivyokuwa star, basi na mama ustar haujacheza naye mbali. Ustar aliyokuwa nayo Diamond Platnumz umetembea sana kwenye familia yake, imekuwa kama familia ya kina Kim Kardashian kutoka pande za Marekani. Familia ya Bwana Nasibu ni moja kati ya familia ambayo imehit sana kwa sababu licha tu ya mama yake, dada yake Esma Platnumz, Queen Darleen, ukijumlisha na ndugu yake Romy Jons kwa mbali, lakini pia huu star wa Diamond umeenda mbali mpaka kumfikia baba yake ambaye alishaachana na mama yake, haujacheza mbali. So nyota ya Diamond ilivyowaka, iliwaka kwenye nyumba nzima au kwenye karibia ukoo wake wote uliwaka. Nikirudi kwenye point ni kwamba Mama Diamond Platnumz ustar aliyoupata baada tu ya mtoto wake kuhit kwenye Bongo Flava hapa Tanzania, ulimtembelea pia mama yake, na Mama Diamond hajacheza nao mbali kwa sababu jinsi ambavyo anaitumia Instagram yake ni kama tu kina dada ambao wamehiti hapa town, tunawafahamu wengi sana wenye majina makubwa kama kina Madam Wema Sepetu, kina Jacqueline Wolper. Vivyo hivyo hata kwa Mama Diamond Platnumz anavyoitumia akaunti yake ni kama mabinti wengine tu wanavyotumia akaunti zao. Hili kwa upande wa Diamond Platnumz halijawa tishio kwa sababu ameonekana akimsapoti mama yake kufanya vitu ambavyo anavifanya, na pia Diamond Platnumz amekuwa hawezi kumwingilia mama yake kwenye maamuzi ambayo mama yake amekuwa akiyafanya. Moja kati ya vitu ambavyo Mama Diamond Platnumz alizihirishia umma kwamba bado anahitaji kuendelea kula bata kama mabinti wengine au mastaa wengine wa kike wa hapa Tanzania wanavyofanya, ni pale alipoamua kumtambulisha mume wake mpya ambaye anajulikana alimaarufu kwa jina kama Uncle Shamte. Alimweka hadharani kwenye mtandao wake wa Instagram na watu wengi sana wakamfahamu kwamba huyu ndo babake Diamond wa kambo wa sasa hivi ambaye anaishi na Mama Diamond Platnumz. Lakini pia Mama Diamond Platnumz hakuishia hapo, aliendelea kutumia mtandao wake wa Instagram vizuri kabisa kwa kuposti picha zake sometimes akiwa anakula bata na babake Diamond huyo ambaye ni bwana Uncle Shamte, wakiwa hata chumbani pia. Sometimes Uncle Shamte aliposti picha bila kujali kwamba huyu ni mama mzazi labda na ni mtu mzima, kwa sababu Mama Diamond ni mtu mzima sana, ni mkubwa sana kwa Uncle Shamte. Inakadiriwa kwamba Mama Diamond kwa hivi sasa ana umri takriban miaka kama 52, lakini vitu ambavyo anavifanya kwenye mitandao ya kijamii ni kama tu binti ambaye unaweza kuwa na miaka yako hata 30, 28. Lakini ukilinganisha na wasanii wengine, watu wamekuwa wakimsifia sana mamake Alikiba kwa sababu mamake Alikiba ana jina kubwa sana hapa Tanzania, lakini mama yake si mtu ambaye anafahamika sana na Mama Diamond, mama yake Alikiba hajihusishi kabisa na mtandao wa Instagram. Babake Alikiba pia ni moja kati ya wazee ambao mtoto wao ni maarufu sana, bwana Alikiba, na si mtoto wao tu, wana watoto wao wawili ambao wanafanya vizuri kwenye mziki wa Bongo Flava, akiwepo Abdu Kiba pia. Lakini wazazi wao babake Alikiba na mama yake hawakuwa wakifanya kama ambavyo anafanya Mama Diamond Platnumz. Sometimes huwezi kumpangia mtu, ni lifestyle yake ambayo ameamua kuishi, kwa sababu shida ambazo mtu anakuwa amezipata kipindi ambacho alikuwa hawezi hata kuitumia hiyo Instagram anazijua mwenyewe. Mama Diamond ni moja kati ya kina mama ambao inasadikika na kwa maelezo ya bwana Diamond Platnumz, inasadikika kwamba waliishi maisha fulani ya tabu sana sana sana, yale maisha ya mlo mmoja, yale maisha ya dagaa wa kurumangia, yale maisha ya kulalia muhindi, chai na karanga. Ni maisha ambayo inasadikika waliyapitia sana, kulala sebule moja baba na mama, mama na mtoto. Hivyo ni vitu ambavyo Diamond mara nyingi sana amekuwa akivikumbuka, na hii imepelekea yeye kumsapoti na kumpongeza mama yake kwa chochote anachokifanya. Juzi kati mama Diamond Platnumz aliposti ni muda kidogo mama Diamond aliposti picha yake akiwa na Uncle Shamte wakiwa kwenye swimming pool wanaogelea na mzee Shamte mwenyewe, wanafurahi wenyewe, hawana shida. And Diamond hakuwahi kuongea kitu chochote kwenye ile picha. Watu waliongea sana kwamba mama hivi na hivi, kwa sababu unajua mama mtu mzima kama vile unaonesha mapaja nje nini, ni utamaduni ambayo kidogo Tanzania bado hatujauzoea. Lakini Diamond hakuwahi kuongea chochote. Amekaa kama miezi kadhaa, amekuja juzi ameposti picha ya mama yake ile ile ambayo watu walimpiga sana madongo. Ameandika pale chini akisema, mama kula bata, tabu tulizopata sisi unazijua mwenyewe na Mungu ndo anayejua. Lakini pia mama Diamond aliposti pale chini, alicomment kwa kumshukuru mwanae kwa sababu ya mama Diamond kula bata hilo mpaka sasa hivi imetokana na mahangaiko au kujituma kwa bwana Diamond Platnumz. So Mama Diamond pia hajakaa mbali, kwa sababu ile picha baada tu ya Diamond kuiposti na kumsifia mama yake kwa anayoyafanya, wananzengo wa kucheza mbali walituma comment nyingi, wakamponda sana Diamond. Wapo waliomsifia, wapo waliosema unakosea kwa sababu mama yako tayari ni mtu mzima. Unajua mama Diamond kwa sasa watu wengi wanategemea wangekuwa wanamuona anaposti vitu, labda anasaidia watoto yatima sehemu fulani, labda anafanya biashara fulani, ndio vitu vya kuposti kwa mtu mzima kama yule. Lakini sasa anapokuwa anaposti vitu labda kama vile yupo anaogelea, vitu vya kwako tu mwenyewe unaweza ukaogelea na vikaishia huko, sio vitu vya kuonyesha kwenye jamii. Wapo watu wanaosema ule ni ulimbukeni wa mafanikio kwa sababu ni vitu ambavyo hajapitia sana. Kwa sababu wapo watu matajiri wanaogelea sana na wake zao. Wapo kina mama ambao wanakula bata kuliko hata mama Chibu, lakini ni sehemu tu ya maisha yao na ni vitu vya siri. Siku zote kauli ambayo imekuwa ikisemwa kwamba maskini akipata matako hulia mbwata, hii imeonekana mashabiki wengi sana wamehamishia kwa mama Diamond kwamba ule umaarufu umefika sehemu kama amelewa sana. Sasa ipo siku atatupostia picha amevaa tu nguo za ndani akijifananisha na mabinti wengine ambao tumeshawazoea picha zao za utupu. So Diamond Platnumz mpaka hivi sasa ninavyoongea na wewe ni kwamba hajaona ni shida mama yake kufanya anachokifanya. Lakini pia mama Chibu mwenyewe, mama Diamond ameposti baadhi ya picha yake na ameandika caption yake moja nzuri tu. Amewajibu wale ambao mlikuwa mkiposti na mkicomment chini pale mkimwongelea bwana Diamond kwamba unachofanya sio kizuri, kumsifia mama yako mambo anayoyafanya. Mama Diamond amesema mwanangu, ameposti moja kati ya caption pale chini ameandika kwamba waache waongee, waache waseme, kili sisi tunakula bata. Yani yeye hajaona kama hilo ni shida, ongeeni mnavyoweza, lakini wao watabaki wanakula bata. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba Watanzania wajue tu kwamba Diamond hichi kitu anachokifanya mama yake hakimuumizi chochote, kwa sababu ilifikia kipindi kuna watu walisema kwamba Diamond inawezekana mama yake anayoyafanya anamuuma ila anashindwa kuongea. Diamond anafurahia mama yake anayoyafanya na haoni shida, kwa sababu tabu alizopata yeye na mama yake yeye ndo anazijua. Asante sana kwa kutazama Bongo Connect kwenye microphone. Mimi naitwa Samba. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Ciao.